Wanakijiji wa Nanjeho, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wanaishi kwa hofu kwa sababu ya ng'ombe mmoja ambaye aliingia kijijini humo mwaka jana alipotokea kikisalia kitendawili. Ng'ombe huyo anadaiwa kuwa na tabia za kustajabisha, na sasa wenyeji wanataka shirika la wanyamapori kumwondoa ng'ombe huyo eneo hilo.
Kulingana na wenyeji hao, ng'ombe huyo ambaye hajulikani ni wanani alitua katika kijiji hicho baada ya kufurushwa kutoka kijiji cha Namwitsula, eneo bunge la Butula, na wenyeji ambao walihofia usalama wao na kuingia katika boma moja eneo hilo ambapo mienendo yake imesalia kuwa kitendawili. Wakiongea na waandishi wa habari katika kijiji hicho, wenyeji hao wanasema kwa ng'ombe huyo anaonyesha tabia za kipekee ikiwemo kusikia iwapo atasengenywa, kugeuza choo kuwa makao, mbali na kuvamia wenyeji.
Huyu ng'ombe alikuja hapa jinsi mlivyoeleza tarehe 23 Disemba mwaka uliopita, lakini kusema kweli huyu ng'ombe si wa kawaida. Kila mara ng'ombe yeye hawezi shikwa na mtu yeyote, hata wanakijiji wamejaribu wawezavyo wameshindwa. Na kila mara huyu ng'ombe huingia kwenye choo ambaye hata kwa sasa ameiharibu.
Haikuingia tu hapa yenyewe, ilitolewa huko ng'ambo na watu wa kijiji kile, sababu ilikaa kule kwa staili yenye inakaa hapa, sababu ni ng'ombe ambaye haishikiki na hata uwezi ukaifunga kwa kamba. Sasa kulingana na vile ilikaa huko, wakijiji waliamua kuitorosha. Maskani yake mara nyingi huwa inakaa kwa choo, ikishatoka hapo inaenda kukula mimea ambayo imepandwa, hasa miwa, mahindi na chochote ambacho kimepandwa.
Aidha, wenyeji hao wakiongozwa na Shaban Wandera, kiongozi wa mtaa Jacqueline Masiga na Priscilla Barasa, wanaelezea kuhofia kuwa huenda mnyama huyo si ng'ombe bali ni jini au mazingaumbwe.
Wenyeji wengi wanasema huyu ng'ombe si wa kawaida, ni kama ni mtu, mfano wa mtu ndani ya ng'ombe, jinsi wanavyoeleza. Rumors zinaenda hivyo, kwa sababu kulingana na tabia zake wakazi wamejaribu wawezavyo, wameshindwa.
Ndio watu waone sio ng'ombe ya kawaida. Hii ng'ombe ilirusha teki mtu akiwa almost 50 meters ndio ikafunja imbavu. Sasa ilishangaza watu, ng'ombe iko zaidi ya 50 meters inarusha teki inakuja kuua kupiga mtu mpaka ninifunjike. Sijawahi ng'ombe ambaye inaendanga ndani ya choo alafu inaenda na nyuma alafu inakaa ndani ya choo inajisaidia hapo. Ng'ombe haiwezi kuona, haipendi kuona mwanaume yote. Kwa hivyo watu wanaonelea ni kama inaweza kuwa kama jini, kama jini ama mwenye ng'ombe hii mali ilitoka alifanya migisa yake isipotee, labda ilibiwa mahali. Ni kama ng'ombe inasikia hivi mkiongea inapata mambo mnaongea. Na ni kitu mnyama inakaa mbali. Sasa ni kitu haieleweki. Watashika wafikiria wamechinja ng'ombe, ni ng'ombe yenyewe imeenda. Kwa maajabu ambayo iko nayo.
Aidha, baadhi yao wanasema kuwa hawawezi dhubutu kula nyama ya ng'ombe huyo iwapo atachinjwa kwa kuwa haaminiki.
Nyama utakula ni nyama ambayo utasikia kesho ni ng'ombe iko huko na ulichinja unakula nyama hapo. Hakuna mtu anaweza kula hiyo nyama.
Sasa hiyo ng'ombe si ya maajabu hiyo. Hiyo si ng'ombe. Hata vile tulikuwa nasema ati oh bachinje bachinje bachinje. Hiyo si ng'ombe, hiyo ni vitu vingine vile mbao vya vishieno tu.
Kata nibaralia inyama bakhuye ing'ombe ifwe batupe mwalo.
Na kwa sasa wanatoa wito kwa shirika la wanyamapori nchini kuingilia kati na kumchukua ng'ombe huyo kwa manufaa ya usalama wao.
Huyu ng'ombe pia ameumiza jirani yangu ambaye kwa sasa bado yuko kwa matibabu. Alimuumiza mabega, alimvunja mabega ambayo kwa sasa bado anaendelea na matibabu.
Wanakijiji wamejaribu kulalamika, watu wakaitangaza, lakini mwenyewe hajaipatikana. So tulikuwa tu tunaomba ya kwamba tusaidiwe, ili hali mtu yeyote akijitokeza ama akipatikana akuja achukue hii ng'ombe.
Ndio tumetaka kama serikali ingilie mambo kama hii, iweze kuangalia watu wa wildlife waje wachukue ng'ombe waipeleke mahali ambapo mwenyewe ataipata, ama sio, kama sio ng'ombe kawaida iende imalizane na huko na watu wa wildlife.
Waswahili husema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na sasa zamu ni ya kijiji cha Nanjeho hapa katika eneo bunge la Matayos ambapo kuna ng'ombe wa ajabu. Ng'ombe huyu tabia zake hazieleweki, Ndiposa wenyeji kwa sasa wameingiwa na hofu. Wanaitaka shirika la wanyamapori nchini kuweza kuingilia kati na kuweza kuwanusuru kabla hajasababisha maafa. Robert Malala, Nyota TV, katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Hakika yanastajabisha hayo. Shukran sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tukisonga mbele, wafanyabiashara mjini Bungoma wameamkia